Okay, vile mnajua ni Gaucho mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. So mimi nataka kuuliza jamani, watu walikuwa wanaandamana jana. Last time mliongea mambo mingi, oh Gaucho amechoma magari town, oh Gaucho amefanya, oh Gaucho ameleta goons, oh Gaucho. So mimi nauliza jana, sijaona ikitrend nani yao wanted kwa kuharibu mali kutoka Nyeri wapi, kuchoma maofisi za serikali, kuchoma magari, kuharibia watu ambayo ni masafara kama hao wanajitafutia mamali. Wajatuambia ni akina nani walibomoa vitu za na kuibia watu. Hawajatuambia. Kama unataka kujua mko genuine, kuharibia tu watu jina. Unaona? So mimi nataka kusema hivi. Sisi nashukuru watu wetu kwa kukosa kuenda kwa hiyo maandamano, kwa sababu maandamano ya jana ajenda ilikuwa nini? Hata mkiulizwa ajenda ilikuwa nini ya jana, mimi nataka nikuambie kwa nini sisi tunafuata Raila. Sisi maandamano zetu yenye Raila Odinga ametuambia tuende, na hata tukikufa tu regret, tunaanza na 2007. 2007 agenda ilikuwa clear, ilikuwa ni election imeibwa, tunaenda kutafuta serikali yetu. Kwa nini tumeibiwa uchaguzi ambayo tulipigana, wengine wakafariki, tukapata nusu mkate. Tukakuja in 2013 ilikuwa democracy on trial, hatuku nini sana. In 2017, 2018 tukakuwa Hassan Hassan must go after Maraga amesema ya kwamba uchaguzi ilikuwa na dosari. Baba akasema ya kwamba kama after ruling ya Maraga tukasema, baba akasema ya kwamba kama tume ya uchaguzi badilishwi, hatuendi uchaguzi hiyo. Hiyo inamaanisha tunakuwa na nchi yetu ambayo ilichorwa na kina David Ndii, akina nani, akina David Ndii nani, akina Miguna Miguna walichora. Baba akasema kama ni hivyo, mkikataa Ruto, Uhuru, nani Uhuru akiapishwa, sisi pia tunaapishwa, tunakuwa na nchi yetu. Baba akapishwa, ikakuwa Uhuru amuite wafanye handshake. Agenda ni clear. After hapo Hassan Hassan wakatolewa, wakaleta wakina Chebukati. Tukakuja kwa election ya 2023, 2022 after rigging election, baba akakuwa na agenda. Agenda ilikuwa clear tena, ilikuwa ni Cherera 4 na cost of living, ambayo tulipigana hiyo cost of living ikarudi chini. After hiyo government wakasikia, Ruto akasikia, tukakuwa na mambo ya NADCO report ambayo tukakuja tukakuwa naona broad based government, au matume ya uchaguzi yote ilienda, sasa hii imewekwa ingine. Unaona? Sasa hii tume ya uchaguzi ikawekwa ingine. Yani agenda ni clear. Agenda ni clear. Sasa hii broad based government tayari nini ishawekwa, tume ingine ishawekwa mpya, na tuko na watu wetu wengine kwa serikali na vitu zinaenda, na mambo ya shareholding sasa hii kila sehemu ya kila nchi, kila area Kenya hii inafanyiwa development. Haiko vile Gachagua alikuwa anataka ya kwamba development ifanywe kulingana na shares na kulingana vile ulipiga kura. Ruto ameweka kila area inafanyiwa development the equal. Kwa ulipigia yeye kura hukupiga, lazima tupate development kwa sababu tunatoa nini? Ushuru. Hiyo ni agenda ya Raila Odinga. Clear, tunakuwa nini? Ile ya 2024 finance bill, Gen Z Kenya mzima, wacha sasa hii imekuja kama maumau. Hii ya juzi sasa ya jana ilikuwa clear, financial bill ni mbaya, ambayo watu wote hata mimi mwenyewe nilisupport. Unaona, although sikuwa pia kwa hiyo maandamano, but nilisupport wale walikuwa wananifuatilia. Ikaenda Ruto akasikiza, finance bill ikaanguka, ikatupishwa, cabinet ikavunjwa, Ruto akatangaza cabinet mpya na finance bill ikatolewa nje kabisa. Agenda ni clear, hata kama watu walikufa, wengine walifariki, wengine waliumia, waliachieve ya kwamba finance bill ya 2024 ilienda nyumbani na cabinet ikavunjwa na ikasomwa ingine. Agenda ni clear, ambayo mimi nashukuru hao vijana walikuwa hiyo wakati wakipigana hiyo mambo ya finance bill 2024. Hii ya jana sasa agenda ilikuwa nini? First ilikuwa ni kutafutia Ojwang, ilikuwa ni kutafuta haki ya Ojwang Ambayo mi pia nilitaka kwa sababu mi pia nilishaletewa watu kwa cell wanipige, watu 60 karibu 70 wanipige ndani ya cell. So kitu kama hiyo hata mi singe support iendelee Kenya hii. So after Ojwang ikakuwa tunaomboleza eti wale walifariki. Hasa kuomboleza hao walifariki, wale walikuwa wanaombolezwa tena tukakuwa ni Ruto must go. Sasa ni kuchukua State House. So tukatoka agenda ya nini, agenda ya wale walifariki tuwalilia, tunaenda kwa Ruto must go, watu wanaenda State House. Kama iko kwa agenda ya mtu mwingine amekaa mahali ama watu fulani ambao wanatumia desperation ya vijana, wanatumia ili wa vijana wakufe waumie na hao wako kwa nyumba. Hiyo jana inasemekana ya kwamba kutoka jana mpaka leo eti watu wamekufa ni 16. 16 wale wamefariki. So kwa wale mlienda kuomboleza tena mmeongeza hao tena wengine wamewajoin tena watu 16. Mimi nakumbuka 2023 wakati baba alikuwa anafanya demonstration ya cost of living, watu walikufa. Akasema tunaenda maombi. Tukaenda maombi, churches walikataa kukubali baba na kina Kalonzo waombe.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huyo ni Calvin Okoth anayefahamika vyema kabisa kama Gaucho, ambaye ameenda mbele na kumock demonstrations za wana Gen Z ambao waliweza kuandamana hapo majuzi on 25th June 2025, ambapo walikuwa pale wakidemonstrate na kuweza kufanya memorial ya vijana ambao waliweza kuiaga dunia mwaka uliopita during demonstrations za kureject the financial bill 2024/2025, na walikuwa na successful demonstration despite kuwa na shortcomings za hapa na pale, ambapo kuna wale ambao ni magoons waliweza kujitokeza na kuweza kuloot na kudestroy properties of people na pia kufanya uharibifu pale. Na kulingana na Gaucho, anaenda mbele na kusema kwamba haya ndiyo maandamano wanajenzi walikuwa akimwambia waweze kujoin pale, kwa sababu haya maandamano si maandamano, ni wizi tu, na akasema yeye hawezi kusupport, na akaweza kusema kwamba yeye atazidi kufuata Raila Odinga kwa sababu demonstrations za kwake hukuwa na agenda, na akasema kwamba maandamano ya 207/208 yalikuwa ya kudemonstrate against stolen votes, na akasema kwamba pia maandamano ya 2017/2018 yalikuwa maandamano ya pia ya kupinga irregularity in that election, ambapo iliweza kupelekea kukawa na rerun ya that presidential election na ikaweza kutake place baadaye. Na pia akasema kwamba maandamano ya 2023 yalikuwa maandamano ya kufanya kuwa na some changes pale kwenye IEBC na pia kukuwe na mpangilio mwema wa kuweza kufanya kwamba the cost of living imeweza kurudi chini. Na pia aliweza kudokeza kwamba maandamano ya 2024 June 25 last year alikuwa maandamano ya kureject the financial bill ambayo yalikuwa ni halali, lakini akasema kwamba haya maandamano ya 2025 ni maandamano ya watu ambao fresh na serikali na wanataka kupindua hii serikali kwa sababu wanatoka kutoka maeneo fulani, na akasema kwamba haya maandamano yako agendaless, yako baseless, yani ni maandamano tu ya kuharibu, kuiba vitu pale, na ni statements ambazo hazijapokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao wameenda mbele na kusema kwamba huyu kaka awache tu utoto, kwa sababu maneno ambayo anasema pale ni ya ukabila, kwa sababu wale ambao walikuwa street si watu wa kutoka katika community moja, ni Wakenya waliweza Kuungana pale kuweza kufight for their rights, kwa sababu of late kumekuwa na many cases za police brutality, na ni moja ya agenda ambazo wana raise pale, na pia agenda nyingine ambayo wanajenzi wana raise pale ni kuwa na compensation ya wale ambao waliweza kuiaga dunia, that was mwaka uliopita na hadi sasa, kwa sababu waliuawa kinyama mikononi ya afisa wa polisi, so wana demand justice pale. Kwa hivyo wako na agenda, si ati venye ambavyo nasema eti wako agenda less. Tafadhali tuzidi kumsikiza kwa uzaidi.
Baba akaenda Jof, tukaenda na Mamsuma, tukapeleka Mamsuma, tukaenda kwa Kalonzo Musyoka, ikaenda kufanywa huko kwa Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta alikuja, tukaomba, watu wakaweka mshumaa, mapastors wakahubiri, tukatoka bila mtu yote tena kupoteza maisha yake. Lakini hii maombi yenu ya jana tena, vijana wengine sasa wako na umri ya risasi, wengine waliumia, wengine zingine walipigwa na mob, wengine wako na injury ya risasi, wengine walikatwa mkono na tear gas, wengine wamenini. Halafu kitu tena fani, wengi wamepoteza biashara zao. Wengi wamepoteza biashara zao. Wale vijana walikuwa wameandikwa kazi wamepoteza kazi, wamewajoin tena. Wale walikuwa na kazi wamepoteza kazi, kwa hoteli, kwa mabiashara, kwa Naivas, kwa Quickmart, kwa nini, wale walikuwa na mastall wamepoteza. So tunasaidia ama tunaharibu? Na agenda kutoka jana mpaka leo, nini wameachieve? Wale wamekufa, kwa sababu mtu akimwaga damu amepoteza maisha yake. Inafaa akipoteza, wengi wale wamebaki wameachieve kitu walikuwa wanapigania. Wale walikufa wakati wa finance bill walikufa, lakini waliachieve kwamba finance bill ya hiyo mwaka ilitupishwa. Wale walikufa wakati wa finance bill wanaweza kuwa nini? Kwa sababu hiyo finance bill ilifanywa nini? Hiyo finance bill ilitupishwa. Wale walikufa wakati wa cost of living ya baba, maisha gharama ilirudi chini na mambo ya Cherera 4 na nini, IEBC yote walienda. Wale walikufa 2007 2008 tulikuwa na serikali ya mseto na tukakuwa na tukafanya. Unaona? So hao walikufa leo 16 wameachieve nini? Tumeamuka leo asubuhi, Ruto bado wako State House. Wale walikuwa wamekufa mlienda kumwona tena, mumeongeza wengine. Aya, wengine wale wanakuwa viwete sahi. Unaona? Kwa hiyo sahi kwa watu hakuna kitu mmeachieve, lakini kwa watu wengine ambayo activists kama Boniface Mwangi, Hanifa, Sakira, hao sahi dola inaenda kuingia kwa mfuko yao. Hasa wale wanatoka area ya Nyamakima, huko River Road, huko chini Ambassador kwenda mpaka nini Nyeri, huko side za Dagoretti, huko sijui Kiambu, Thika, ukienda mpaka huko nini, wale walikuwa na mabiashara, nani anataka kuwalipa? Iko wale wanarudi shago sahii, iko wale wanaenda kukufa na depression, iko wale wanaenda kukufa na stress. Unaona? So Kenyans na youth, agenda ni nini? Hata sasa mkikaa chini, agenda ilikuwa nini? Kama si kufurahisha tu politicians wa zamani, ndio bado mlikuwa mnafurahisha. Unaona? Vijana, msirudishe vijana wengine kutujoin, na msifanye watu wengine ambayo juu hao vijana wanafanya River Road wako na stalls, wengi ni masafara tu. Mtu amechukua loan, mtu ameanza biashara yake na loan, leo hana kitu. Unaona? Nikirudi tena, na mimi nataka kusema hiyo ndio maana sisi tunafuata Raila Odinga, anatupeanga clear. Na mimi nasema nashukuru kaunti zote za Wajaluo kuongozwa na Gladys Wanga, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Ochilo Wuod Ayako na ma MPs wote wa Nyanza Wajaluo, na stronghold zote za Raila Odinga Nairobi, Mathare, Kibra, Huruma, Embakasi East, wapi, kwa kukataa kuenda hizo za maandamano. Unaona, mulikataa kuenda hizo maandamano kwa sababu sisi tunafuata Raila Odinga. Raila Odinga ndiye anatuambia, hakuna mtu mwingine anaweza tuambia. Raila akituambia tuende, tunaenda. Akisema, akinyamaza, tunajua body language yake. Tunajua akigusa macho mara moja inamaanisha nini, akiguza mara mbili inamaanisha nini, akiguza macho na aguze na mapua na aguze nywele, tunajua inamaanisha nini. Unaona, tunajua body language yake. Na sisi Raila Odinga ndio tunafuata, yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio mfalme wetu. Hakuna mtu mwingine, msidanganywe na mtu. Na mimi nashukuru ya kwamba saa hii hii Gen Z ambayo inazaliwa saa hii wanajua sisi Wajaluo, sisi watu wa maandamano, watajua ya kwamba sisi tulidragiwa kama watu wa maandamano, kuharibu mali, kufanya nini. Saa hii sisi nashukuru Raila Amolo Odinga kwa kutoa kwa maandamano. Saa hii watu watajua na international community na nchi zingine za jirani watajua Wajaluo ni watu wa kulinda serikali, kuweka peace na kulinda mali za watu. Unaona, sio sahihi watajulikana ya kwamba Wakikuyu ni watu wa kuharibu mali zao, kuibiana wenyewe, Kuharibu mali zao na kupigana vitu vita zenye ziko yenye nafurahisha watu wachache, saa zile wanaharibu maisha ya watu wengi. Na mimi nataka kusema ya kwamba kama iko Mjaluo alienda hiyo maandamano, auliwe, apigwe risasi, hiyo sio mzigo ya Wajaluo. Sisi Wajaluo tuko hapo. In fact, ukikufa juu hii maandamano ni ya kina Gachagua, wewe ukiuliwa ama kama uko na msichana Mkikuyu ama nini unatomba, akudanganyi uende kwa hiyo maandamano, uchukuliwe uende uzikwe karibu na kina Dedan Kimathi. Hiyo ni Gen Z Mau Mau. Gen Z ilikuwa real, ilikuwa 2024 finance bill. Hii ingine ni akina Gachagua, group ya kina Kalonzo, Jimmy Wanjigi, wana drive agenda ya Gen Z wakijifanya. Na mimi nataka kuambia pia watu wa Rift Valley, eti Eldoret ilikuwa na maandamano, eti Kericho ilikuwa na maandamano. Si dukani kazi yenu ni nini shwali? Sisi tunasaidia nyinyi kudefend serikali, nyinyi mnawacha eti ionekane ya kwamba Eldoret pia walienda maandamano. Jamani, si mkuwe tu serious. Sudi akina nani Cheruiyot, kani nini ni kupiga tunduru akina gavana koti moja nani? Kazi yenu ni nini shwali? Eti Eldoret maandamano inafanyika. Eh? Na mko na Youth League ya UDA Usingishu, mko na Youth League huko Nakuru, mko na Youth League nani inafanyika ya nini? Na mimi nashukuru watu wa Busia, wapi Mombasa, maandamano hii ni watu wengine na ni vita ya Gachagua. Unaona eti wewe unaenda kupigana juu mtu alifukuzwa kazi, anakudanganya ni Gen Z wanataka haki yao. Mtu alifukuzwa kazi, mtu alianza kukua DO na miaka 20 na kitu, 25 alikuwa DO ile enzi ya zamani. Mtu amekuwa vice president 2 years. Mtu ametengeneza pesa hiyo miaka yote, anakudanganya uende umpiganie hii kazi ambayo alifukuzwa. Wewe mwenyewe kijana ulizaliwa kutoka Kikuyu land, hujaipata kazi, hauna biashara, hauna kitu yoyote. Wale wa vijana wamefungua biashara kutoka huko River Road na wapi. Sasa tena kijana mwenzako amekuja ameharibu mali yako, amevunja, ameenda na kila kitu. Tunaelekea wapi kama nchi? Na unapigania mtu mwingine akijificha eti ni Gen Z wanataka haki. Wakina Jimmy Wanjigi ni watu walikuwa wanapiga deal za mabilioni. Wakina Boniface Mwangi sasa hii pesa ishaingia, washachukua documentary, pesa imetumwa dola. We nani anakutumia pesa? Akina Shakira. Wao wanakuja tu kupiga picha kidogo wamepotea. Mimi nataka kusema na naambia watu wetu supporters wa Raila, hii mzigo tumerudishia watu wa Mount Kenya. Wacha wachome barabara zao, walikuwa wanatuchekelea sisi, kazi yetu ni kuchoma barabara, kuharibu mali zetu nini nini. Sasa tuliona Kiambu, tuliona Nyeri, tuliona wapi, tuliona Thika, tuliona nini zao wakiharibu mali zao. Tukaona Nairobi vile wanaharibu mali zao. Unaona, wacha waharibie mali zao, sisi tunyamaze, tungoje Raila Odinga ndio mwanzo ya nini yetu, yende na tuambie mali tunaenda. Mjaluo yote ambaye aliattend maandamano yao watu since day one, huyo sio Mjaluo. Wajaluo wanangojanga kitu Raila Odinga wamewaambia. Hata wacha vile watu walikuwa wanasema oh, Gaucho amejoin. Mimi siwezi join maandamano Raila Odinga hajaniambia. Na mimi nasema Mjaluo yote alienda hizo maandamano, huyo hata akiuliwa huko sisi hatumjui, na msituletee hiyo mzigo. Hata mweke kwa gazeti, mweke nini, hatutalia. Sisi tunaenda maandamano ambayo Raila Odinga ndiye ametuambia. Akituambia tunyamaze, tunanyamaza. Akituambia tutoke, hata tutaki kuuliza ametuambia nini tutoke. Unaona? Sasa watu wa Western tuwacheni mzigo iende pande hiyo. Ona vile wamechoma barabara, wameharibu. The same same chuki ambayo wamewekea Ruto leo ndio wametuwekeanga. Hakuna kitu Wajaluo wamewakosea, eti wanaamuka asubuhi waenda piga kura Raila na Wajaluo waende nyumbani. Hakuna kitu Wajaluo walikosea watu wa Mount Kenya, unaona? Na hakuna kitu Odinga aliwakosea, Muginga aliwakosea. Unaona, ni kusimama na haki na kusimama na ukweli, ndio maana watuchukie. So hiyo kitu ilifanyanga wametu. Sasa hiyo chuki ndio wamewekea Ruto. Wakiamuka asubuhi Ruto must go. Wakiamuka Ruto Kasongo must go. Wakinini Kasongo must go. Na mimi naambia President William Ruto, hao watu wa Central wanakusabotage. Ujue wale umeweka kwa kazi wanakusabotage within. Tafuta mbinu ambayo utadili na hao watu. Either uchukue kazi zingine upeleke Kisii, Luhyaland, Coast, ongeze Wajaluo, peleke side za Meru wapi? Hao watu wanapeleka North Eastern kwa Oria huko, Wamasai. Hao watu wanakusabotage within. Hiyo pesa wanalipa kwa government wanafund nayo, na hao ndio wanatoa secret yako ya government. Iko vitu zingine usiwaonyeshe kwa sababu hao wanakusabotage. Na hao watu wameamua itu wakuharibie image yako. Chunga na watu wa Kalenjin, mdefend serikali yenu. Sisi tunawasaidia tu, mdefend serikali yenu. Ingekuwa ni Raila Odinga, hizi vitu zinafanyika ingefanyika. Tungepigana hata mwezi 5 kama tunavurugana na hao. Unaona? Mdefend serikali yenu. Sisi tunawasaidia tu juu baba ametuambia. Unaona? Sasa si mimi naomba tu sasa watu viongozi wetu, governors wetu, fanyeni maendeleo. Wale wako kwa serikali, muandike vijana yetu polisi, muandike KEMSA, muandike hao wapate kazi, wampee tenda, wapate tenda ya kufanya. Ya ndio tusimame na hii serikali kabisa na tusimame na hii imara. Sijisemekane tuko kwa serikali na bado wengine wetu bado wanahangaika hawana kazi. Ya, asanteni na Mungu awabariki.